Waliomwamini. Anazungumza na wale waliofanyaje?
Waliomwamini.
Waliomwamini, sio wale ambao hawajamwamini. Akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kweli kweli.
Maana yake kuishia kumwamini Yesu Kristo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa sasa baada ya kumpokea na kumwamini Kristo Yesu uambatane na utii wa neno lake kweli kweli. Usilete mzaha wala usijaribu wala usipime. Wewe ingia katika neno la Mungu, anza kutii kweli kweli, kwa sababu unamwamini Kristo. Sasa anza kuishi kwenye neno la nani?
La Kristo.
La Kristo. Usiishi kwenye neno la mtu, usiishi kwenye neno la sijui mganga amesema hivi, sijui daktari akaniambia hivi. Usiishi tena kwenye ukoo wetu taratibu ziko hivi. Umeshatoka huko, umemwamini Kristo, sasa unaishi katika neno la Kristo. Sasa hivi unaishi kwa kusema, Yesu amesemaje kuhusu mimi? Yesu anataka nifanye nini? Ila watu wa leo, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, wanaishi kwenye matakwa yao.
Amen. Amen.
Baada ya kumwamini Yesu wanaendelea kuishi kwenye matakwa yao.
Yao.
Hawataki tena neno la Mungu. Wanasema yote yameshakwisha wapi? Pale Kalvari. Yote yameshakwisha wapi? Pale msalabani.
Kalvari.
Kwamba Yesu alifunga kwa ajili yetu, Yesu aliteswa kwa ajili yetu, Yesu sijui alifanya kwa ajili yetu. Lakini wanapoambiwa jikane nafsi yako, wanagoma. Wanapoambiwa mpendwa, sasa ni wakati wa kukaa katika neno, wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu yuko tayari.
Amen.
Yaani kuna mtu aliniambia hivi, mtumishi, ulichosema ni kweli. Ulichosema kwangu ni kweli. Nikamwambia sasa kinachofuata ni nini? Ukijui natakiwa utubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mtu akasema, kama ingekuwa aliyeniambia hili neno ni mchungaji kutoka kwenye kanisa letu, ningetubu. Lakini kwa sababu hili neno limetoka kwa mchungaji ambaye sio wa kanisa letu, ni kweli, lakini mimi namsikiza mchungaji wa kanisa.
Langu
Huyo ni mwanafunzi wa mchungaji Bwana Yesu asifiwe.
wake. Amen.
Ni kweli alichoambiwa, ila atatubu kama kikitoka kwenye kanisa lake. Ila kikitoka kwenye kanisa lingine, hata kama ni kweli, hawezi kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hawa Wayahudi wapo kama hivyo. Walivyoona ameambiwa ukweli, walianza kumpinga nani?
Yesu.
Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 8, utaona mwishoni walimpiga nini? Walimpiga Yesu mawe. Baada ya kumwamini, alipoanza kusema nao walimpiga nini?
Mawe.
Leo kuna Wakristo wengi wanapiga mawe, wanarusha mawe. Ukimfesi kumwambia wewe wokovu wako never, hapana. Mizani, neno la Mungu linagoma katika taratibu za wokovu wako. Anakupiga nini?
Mawe.
Anasema Yesu nampenda, halafu anakupiga mawe. Unajiuliza sasa huyu ameokoka ama na Yesu? Sasa mbona ilitakiwa mimi anayesema sina Yesu ndio ningempiga mawe? Lakini yeye ndo ana Yesu ndo ananipiga nini?
Mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, mwanafunzi wa Yesu ni mtu aliye tayari kumtii Kristo kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona una mashaka na neno la Kristo, ukiona hautaki kutii maneno la Kristo, basi achana naye, endelea kuwatii wazee, uwe na mapokeo. Maana wazee nao wana mapokeo. Dini hizi tumezikuta, Yesu alizikuta zipo, hawakuta zinaendelea, wana mapokeo. Akawauliza, hayo mnayoyafanya mjasikia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwambia, Bwana, haya ni mapokeo ya wanini? Ya wazee.
Ya wazee.
Kwa haya mapokeo ya wazee. Akawaambia, nyie kweli nyie hamna akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mtu atakayehalifu neno la mzee na atakayehalifu neno la Mungu, nani atakayehukumiwa na Mungu? Kwa hiyo nyie mnawahukumu wanaolitii neno la Mungu na kuhalifu maagizo ya wazee. Halafu mnawahukumu hao wanaotii neno la Mungu, mnasema hawana Mungu, hawezi kwenda mbinguni. Maana wao wanalitii neno la Mungu, hawatii maagizo ya wazee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama bado wewe unaenda katika mapokeo na maagizo ya wazee. Wazee wanataka ufate mila na desturi zao. Hawataki ufate neno la Mungu. Neno la Mungu nalo linataka ufate mila na desturi za Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayenisikiliza, hebu toka katika upotevu huo, njoo katika wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu ndio kitu cha msingi sana. Tunapotembea hapa duniani, tukikutana wanafunzi, tunajuana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana wanafunzi na Yesu mwanaye sekondari, si unamjua?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wa university iliyoko Dar es Salaam na iliyoko Dodoma wakikutana watashindwa kuelewana?
Wanaelewana.
Eti kwa sababu wewe ni wa Dodoma, mimi ni wa Dar es Salaam. Kwa kuwa wako university wanaelewana na lugha zao wanazielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na wanafunzi wa Yesu wakikutana wanafunzi wa Yesu wanaelewana.
Amen.
Na mwanafunzi wa mila za ukoo na desturi za ukoo wakikutana wao wanaelewana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nuru na giza ifanye vichangamani.
Havikae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, acha kudanganywa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atendaye haki yuna haki kama yalivyo nani? Na haki. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu huwezi kukwepa kujifunza kwa Kristo, huwezi kukwepa. Huwezi kusema mimi haya mambo hata kama yameelewa kwenye Biblia siwezi kuyafanya kwa sababu mchungaji wetu hayaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, mchungaji wako hayaelewi, na wewe je? Haya, wewe basi kawe mchungaji wa, kawe mwanafunzi wa mchungaji wako asiyeyaelewa haya. Kwa sawa jamani?
Amen.
Ndio jamani. Tuache sisi tuendelee na haya tunayofanyaje?
Tunaelewa.
Tunaelewa haya aliyosema nani?
Yesu.
Haya aliyosema Yesu twende nayo. Anasema maana haya ni yetu, sio ya watu wengine, yetu sisi tuliomwamini nani?
Yesu.
Sasa ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima ukae katika neno lake kweli kweli. Sio vipande mara mguu nje mguu ndani. Yaani wewe ibadani kwenda kama ukijitakia. Yaani unaweza ukakaa ukafikiria hivi niende nisiende. Ah, wewe nikae. Yaani wewe unaishi vile utakavyo. Pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Na mzigo ni mwepesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani bila matendo imekufa nafsini mwake.
Imekufa.
Kwa hiyo ukisema namwamini Yesu Kristo halafu kaenenda kinyume na neno lake ni sifuri.
Amen.
Imani yako imeshakufa nafsini
mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nafsini mwako imani imekufa, utajikuta wewe mwenyewe pia huwezi kuambatana na nani? Na Yesu Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine la pili kuona ni upendo. Kinachoenda kushuhudia kwamba wewe ndani mwako sasa, baada ya kuwa na huo utayari, baada ya kuwa na huo utayari wa kumtii Yesu kwa kila jambo, ndani mwako utaanza kuushuhudia upendo. Upendo unaokugawanya katika mambo mangapi? Mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo upendo utakupa katika jambo la kwanza, litakupa upendo wa kumpenda Mungu. Upendo huo pia utakupeleka kumpenda ndugu yako kama nafsi Ukiona upendo huo unasema unampenda Mungu, lakini unamchukia ndugu yako, unamchukia jirani yako, unamchukia mtu kama wewe, unachuki naye moyoni mwako, wewe bado hujafanyika kuwa mwanafunzi wa nani?
yako. Wa Yesu.
Wa Yesu. Huu upendo tunaosema hapa wa Kristo Yesu, huu upendo unaosema kwanza umpende Yesu, umpende Bwana Mungu wako kwanza, pamoja na ndugu yako kama nafsi Bwana Yesu asifiwe.
yako. Amen.
Huu upendo unaotajwa hapa mpendwa, hauna chuki. Kuna watu nasikia anasema nampenda fulani. Kwa kweli katika wale vijana wawili, kijana mmoja nampenda sana, ila yule mwingine kwa kweli mimi ananiuzi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani upendo wake una kasoro kasoro. Ujue huyu hana upendo wa Kristo ndani yake na hawezi kuwa mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka analala kaburini, atapokelewa na roho ya chuki kuzimu.
Huku amefanya utumishi, amefunga tatu kavu, huku amefanya maombi mengi, amefanya mambo ya kila namna, lakini ndani ya nafsi yake anasema fulani ninampenda kwa sababu, lakini fulani namchukia kwa sababu. Ukishasikia mtu ana mambo mawili hayo, hana upendo wa Kristo ndani yake, ana upendo wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa namna hiyo hawezi kumpenda nani?
Amen.
Mungu.
Mungu
Na kwa sababu hiyo hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu Yesu atakuagiza ukawasamehe maadui.
wa Yesu zako.
Leo watu wamejaa visasi. Mtu anamtaka kwenye maombi, kwa jina la Yesu nachoma, naangamiza, naharibu, huku kwenye moyo wake anamchora jirani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mimi narogwa, mimi kuna mtu ananiloga. Wewe, vita yetu si ya damu na nini?
Na nyama.
Mwanadamu huyu hana shida. Tunaye ambaye sisi tunamchukia, tunayemchukia ni shetani na malaika zake ambao ni mapepo na majini. Tunachukia tabia zake, tunachukia vitendo vyake, sisi tunachukia hayo, ila watu wote ni amani kwetu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema fanyeni bidii kuwa na amani na watu na huu utakatifu.
Amen. Wote.
Ukiona mtu ana makando kando, oh, mimi wala tuchangamani, maana wale ni Wasamaria, mimi ni Myahudi. Ukishasikia mtu anakuambia oh, hatuchangamani na Wasamaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Oh, ukiingia kanisa lile ukasali, tutakufukuza kwenye kanisa letu.
Amen.
Ukisikia hivyo tayari hapo tayari pana matengano, hapo tayari pana magomvi, hapo tayari pana fitina, hapo tayari pana faraka, hapo tayari pana chuki. Mahali hapo hapana wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza.
Amen.
Ndio maana hata amri imesema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Wote. Zote. Nafsi yako.
Hilo ni jambo la kwanza. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, ondoa maadui moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ondoa chuki moyoni mwako, baki hauna mtu anayekuchukia.
Moyoni mwako.
Aheri wao wakuchukie wewe kuliko wewe wachukie wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio sifa na kanuni ya mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ampendaye Baba kuliko mimi afanyeje?
Anistahili.
Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima upendo uanzie kwa Mungu. Anasema mpende kwanza Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, halafu ndipo ukampende nani?
Wako. Wote.
Mama, ukampende baba, kwa sababu unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Wote.
Lazima mama utampenda kwa upendo wa kimungu. Kuna watu wanasema, unajua mchungaji, mimi mama namheshimu sana, nampenda sana mama. Unampenda sana, unafanyaje sasa? Kama unampenda sana, unamsaidiaje mama yako? Yaani nataka mimi kusali sana mimi siwezi. Mimi na mambo haya ya ibada, natakiwa mimi nikapige kazi, nikatafute maisha kwa popote mbali, nijitoe hata muhanga, mimi nipate maisha nikamsaidie mama. Eti ndio upendo, nampenda mama yake. Huyo anampenda mama yake?
Hapana.
Anampenda eh?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Unamwambia mpendwa, kama unampenda mama yako, nenda kwa Kristo Yesu, mpende Yesu sana.
Amen.
Halafu mwambie Yesu, wewe ndiwe uliyenizaa, uliyenifanya niwe duniani kupitia mama yangu. Baba, katika jina la Yesu, huyu mama umbariki, maana amefanya mimi kuwepo.
Amen. Amen.
Unapomwombea, unapomtia nguvu na kumshauri mama yako aokoke, na kumshauri mama yako amjue Mungu, na kumshauri mama yako amtegemee Mungu sio watoto, na kumwambia mama, ni kweli umenizaa na mimi natamani siku hiyo tunyakuliwe wote hapa. Hata tungepata mali zote dunia nzima, kama hatuna Yesu mama, tunakwenda jehanamu. Huo ndio upendo utakaompenda mama yako.
Amen. Amen.
Lakini nampenda mama. Unampenda mama kumpa pipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaokoka sawa, kifedha utamsaidia, si ndio?
Amen.
Umepata hela utamsaidia mama, lakini hautaacha kumwambia mama, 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 pamoja na kwamba unakula, mama fikiria ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama usipotubu, mama usipogeuka, hiyo hapo utakuwa unamwambia huku naomba. Unamwambia.